Kukusaidia mambo ya kukusaidia kufungua malango yaliyofungwa. Kwa hiyo mambo ya kukusaidia kufungua malango yaliyofungwa kwenye maisha yako na adui. Sasa tunapozungumzia adui, hatuzungumzia shetani peke yake, japo shetani ndiye adui wa mwanadamu. Ukiona mwanadamu anakuchukia, basi ujue ndani yake kuna roho ambayo sio ya Mungu iliyokaa kwenye moyo wake. Kwa hiyo tunajifunza mambo ya kuweza kutusaidia kama malango yetu yamefungwa. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 24 na ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Inueni vichwa vyenu enyi malango, ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Akisema inueni malango, maana yake kuna namna ambavyo malango katika ulimwengu wa roho yameinama. Okay. Wakati mtu anataka kupokea kitu kutoka kwa mtu mwingine au ameletewa zawadi, hawezi akapokea hiyo zawadi kama huyo mtu ameinama. Kikanuni lazima ainuke, au kikanuni lazima anyanyue uso wake kumtazama yule anayemkabidhi kile kitu. Manake anaonyesha heshima ya kupokea kile kitu anachopewa. Lakini ukiona ameinama alafu anapokea, hatapokeaje? Hawezi kupokea. Manake Biblia inaposema inueni vichwa vyenu enyi malango, kuna watu kwenye maisha yako ni malango, kuna watu kwenye familia ni malango, kuna watu kwenye nchi ni malango, kuna watu kwenye kabila ni malango. Kwa hiyo NenoLaMungu likisema inueni vichwa vyenu enyi malango, manake kuna namna katika ulimwengu wa roho yale malango yameinama, yameinama, hayawezi kusikiliza yanachoambiwa, hayawezi kupokea yanachoambiwa. Kwa hiyo yameinama ili yaweze kupokea kile ambacho Mungu anaachilia katika ulimwengu wa roho. Lazima yawe tayari, yawe yanatazama, yanaangalia nini ambacho Mungu anataka kuleta kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini anasema mfalme wa utukufu apate kuingia. Kwa hiyo ukiona wewe ni lango, okay. Tukisema malango, manake ni nafasi iliyopo katika ulimwengu wa roho anayopewa mtu. Ni nafasi iliyopo katika ulimwengu wa roho anayopewa mtu kwa ajili ya kupitisha kitu au vitu katika ulimwengu wa roho ili vije katika mwili. Inawezekana ni vizuri au ni vibaya, Lakini mwanzilishi wa malango ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Kitu hautakaa ukione tena.
Kwa hiyo unaweza ukatazama mtoto wako vita anayopigana nayo, anajaribu kuendelea na umri lakini anaugua, anapata shida kwenye maisha yake.
Utajiuliza imekuwaje? Roho Mtakatifu.
Kwa nini watoto wengine hawapati shida? Unampeleka shule, elimu yake inakuwa shida sana. Unampeleka kwenye biashara, biashara yake inakuwa shida. Unampeleka kwenye eneo lolote la mafanikio, anajaribu kupambana. Anapambana sio kwa sababu ya maisha magumu, anapambana kwa sababu yeye ni lango, na shetani anajua akifanikiwa kuna watu wengine walioko chini yake au walioko nyuma yake watafanikiwa kwa kupitia huyo mtu. Kwa hiyo anajaribu kumbana, anajaribu kufunga hilo lango ili lisifanikiwe, kwa sababu anajua lisipofanikiwa kuna watu hawatafanikiwa. Kwa anajaribu kupambana katika ulimwengu wa roho kuleta vita ya namna yote. Uchumi wake unakuwa mgumu, maisha yake yanakuwa magumu. Kwa nini? Kwa sababu neno la kwake likifanikiwa na wengine litafanikiwa. Haleluya, haleluya. Jambo la kwanza, mambo ya kukusaidia kufungua malango yaliyofungwa kwenye maisha yako au kwenye maisha na adui. Mambo ya kukusaidia kufungua malango yaliyofungwa kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ni hili: kumjua Mungu kwanza. Kumjua Mungu kwanza. Haleluya. Kumjua Mungu kwanza, kwamba yeye ni nani kwako. Haleluya. Haleluya. Kumjua Mungu kwanza. Kwa hiyo kanuni ya kwanza, ili uweze kusaidiwa, ili uweze kufanikiwa kufungua malango yaliyofungwa, jambo la kwanza lazima umjue Mungu kwamba yeye ni nani kwako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Fungua kile kitabu cha Mathayo. Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka 18.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa kwa Biblia neno. Neno la Bwana linasema, basi Yesu alipofika katika eneo la Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, watu husema kwamba mimi mwana wa Adamu ni nani? 14. Wakamjibu, baadhi ya watu husema ni Yohana Mbatizaji, wengine husema ni Eliya, na bado wengine husema ni Yeremia au mmoja wapo wa manabii. 15. Akawauliza, je, ninyi mnasema mimi ni nani? 16. Simoni Petro akamjibu, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. 17 inasema, naye Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa maana hili halikufunuliwa kwako na mwanadamu, bali na Baba yangu aliye mbinguni. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa pointi inasema kumjua Mungu kwanza. Okay. Biblia katika Ayubu inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Mjue sana Mungu. Haijasema mjue Mungu ili uwe na amani, imesema mjue sana. Kumbuka neno sana.
Haijaenda kwa namna ni kawaida. Inahitaji, inaweka msisitizo katika kumjua kwako Mungu, simjue nusu. Okay. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Kwa hiyo Mungu anajibu kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Okay. Gari linatembea. Gari linatembea kulingana na spidi ya kukanyaga mafuta. Haleluya. Ukitaka ufike kwa haraka, lazima ukanyage mafuta kwa spidi. Okay. Kuna watu wameokoka. Kuna watu tumeokoka. Tunamtafuta Mungu kwa nusu nusu. Hatumtafuti Mungu kwa kiwango cha juu. Kiwango chetu cha kumtafuta Mungu ndio kinatupa majibu. Ukiona na majibu kidogo, jua kiwango chako cha kumtafuta Mungu ni kidogo. Haleluya. Okay. Sasa nasema Yesu akaenda pande za Kaisaria, Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake. Sasa nataka kuuliza, hivi unadhani Yesu alikuwa ajui kwamba huko anamuita nani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa ajui? Alikuwa anajua kama anamuita nani. Haleluya. Lakini alichokuwa anataka kwa wanafunzi ni kutambua yeye ni nani kwenye maisha yao, au wao wanatambua nini kuhusu yeye. Haijalishi huko nje wanasemaje, lakini ndani mnasema nini? Okay. Sawa. Labda tulete mfano. Labda baba anaweza akasimama kwenye madhabahu, sawa, akasema, wanangu, huko nje wanasemaje kuhusu mimi? Wananitambua kama ni nani huko nje? Kama umetembea huko nje, utaleta taarifa kwamba wanasema wewe ni nani. Tunaenda pamoja. Lengo la kukuuliza, ndio maana Yesu mwishoni alisema hivi, sio macho na damu yaliyokufunulia haya. Manake kuna Roho wa Mungu aliyeko ndani yake ndiye aliyekupa ili jibu na kujua mimi ni nani kwenu, mimi nimewafanyia nini, mnaniita nani, mmenitambua kama nani. Manake ninapokuwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yenu, uwepo wangu mimi kwenye maisha yenu una faida gani? Mnatambua nini? Mnautumia kiasi gani ule uwepo unapokuwa kwenye maisha yangu? Mna Yesu kwenye mioyo yenu lakini hamjui kumtumia. Mna Mungu kwenye maisha yenu lakini mnaishi maskini. Okay. Wakasema hiyo 13, 16, 13 anasema Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Sikia jibu. Wakasema, wengine hunena Yona Mbatizaji. Sawa. Wengine Eliya, wengine Jeremia au Yeremia au mmojawapo wa manabii. Okay. Sasa sikia hitimisho la Yesu kwenye ule mstari wa 15. Anawajulisha kwamba haijalishi wao walioko nje wananiambia mimi ni nani kwenu, ninataka nyinyi mjue, muelewe kwamba mimi ni nani kwenye maisha yenu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Taarifa gani unazopeleka za kuhani wa madhabahu huko mtaani? Ukikutana na watu kama unaongea kuhusu kanisa la Jehovah Shammah, unalisemaje huko nje? Unajenga picha ipi? Haijalishi nje wanakupa taarifa gani kwamba huyu ni Eliya, huyu ni Yeremia, huyu ni nabii, huyu ni mtu gani, unapeleka taarifa ipi? Manake taarifa unayopeleka ya Yesu au taarifa unayopeleka ya kanisa ndiyo inasababisha watu walioko nje waweze kuelewa. Kwa hiyo inaweza ikawasaidia wao kwamba Mungu ni nani kwenye maisha yako, Mungu ni nani kwenye maisha yako. Haijalishi hali unayoona kwa nje, lakini ndani yako umembeba Yesu kama nani? Umembeba Yesu kama jemedari mkuu, au umembeba Yesu kama kitu fulani? Haleluya. Anasema Simoni Petro akamjibu akasema, wewe ndiwe Kristo. Simoni akajibu, wewe ndiwe nani? Wewe ndiwe Kristo. Unajua maana ya Kristo? Kwa nini mtu anajiita Mkristo? Maana yake Mkristo ni mfuasi wa Kristo. Sawa? Alafu anakataa kuokoka. Ukimtajia habari za wokovu hataki. Ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, ukimkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, utafanya nini? Utaokoka. Sawa? Kwa hiyo kama tunaweza kumkiri Kristo, maana yake tufanye matendo ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Simoni wa Petro anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Si ndio hivyo? Kama anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, Yesu anasema sio nini? Sio nini iliyokufunulia ni nini? Anasema soma Biblia yako. Sio nini? Sio macho na nini? Macho na nini? Macho na damu. Yaliyofanyaje? Okay. Yaliyokufunulia haya. Ila ni simsoma Biblia zenu jamani, au hamna Biblia? Bali ni Baba yangu wa mbinguni.
Kwa njia ya nani? Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Petro ameweza kujua kwamba huyu ni Kristo mwana wa Mungu kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyeko ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye muhimu wa kujua au wa kumjua Mungu, ili atusaidie sisi tuweze kumjua Mungu. Kwa hiyo kama huna Roho Mtakatifu hauwezi kumjua Mungu sawa sawa. Hauwezi kumjua Yesu sawa sawa. Ili uweze kumjua na kufanya yaliyompendeza au yanayompendeza, lazima uwe na Roho wa Mungu ndani yako. Ndio maana Yesu anasema sio maji na damu yaliyokufunulia haya, bali Baba wa mbinguni kupitia nani? Kupitia Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema msiondoke hapa msipojazwa nguvu. Maana yake Roho Mtakatifu aliwasaidia kufanya kazi ya Mungu ili kumjua Kristo na kwenda kumtangaza Kristo. Ni Roho wa Mungu. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kujua sio kufahamu. Sawa? Sawa? Kujua sio kufahamu nini? Sio kufahamu. Ukisema unamfahamu mtu tofauti na kumjua mtu. Mume na mke ndio wanajuana. Unanielewa kitu nasema? Kwa hiyo kumjua Mungu sio kumfahamu Mungu. Unatakiwa umjue Mungu. Unamjua mpaka ndani. Hakuna gereza kwa Mungu. Unataka kumjua Mungu, mjue kisawasawa. Uwe baridi uwe moto, chagua moja, kuwa moto au kuwa baridi. Ukitaka matokeo yaliyo mazuri kwa Mungu akufanyie matokeo, lazima umjue. Umjue. Sijasema umfahamu, umjue. Kwa nini watoto wakishakuwa, akitoka kuoga, sawa, akiingia tu mtu mzima anajificha? Kwa nini? Kimetokea wapi hicho? Nani aliyemfundisha? Mnanielewa kitu nasema wapendwa? Kwa hiyo ukisema unamjua fulani, uwe na uhakika unamjua. Mimi namfahamu Evodia, simjui. Namfahamu Kaiza, simjui. Mke wangu ananijua. Si mnanielewa kitu nasema? So kuna kitu ambapo anasema neno la Mungu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Haijasema mfahamu Mungu. Mnielewe kitu nasema, umjue Mungu.
Amen.
Sio kumfahamu Mungu. Unasoma NenoLaMungu, unakula kama chakula. Hausomi kama unavyosoma magazeti, hausomi kama unavyoangalia tamthilia. No. Unatakiwa usome NenoLaMungu ule kama chakula.
Amen.
Ndio utamjua Mungu. Mwaka unaisha, unatakiwa umemaliza Biblia. Watu wiki linaisha hawasomi NenoLaMungu, alafu wanataka wafanikiwe katika Kristo Yesu. Otherwise unaenda kwa Kalmanzira ndio utatoboa. Lakini kama hausomi NenoLaMungu alafu unataka ufanikiwe, Biblia ndio kila kitu.
Amen.
Haijalishi unaomba, haijalishi unafanya nini, unahubiri, lakini lazima usome NenoLaMungu. Umenenepa ndani, umekonda. Unafikaje hiyo safari? Usije tu kanisani, unakuja tu kanisani hivi, yani kwamba ingia toka. Nenda kanisani ujue umepata nini, umetoka na nini. Ulienda kanisani, yani nilienda. Vipi ibada? Ibada ilikuwa nzuri. Ilikuwa inasema nini? Sema ulichopokea wewe binafsi, umepokea nini? Nimesifu, nimeabudu. Sawa, katika kusifu na kuabudu. Umemwona Mungu? Ndio nimemwona. Kwenye eneo lipi? Sema, kuwa shuhuda. Kwa hiyo mjue sana Mungu ili uwe na nini? Uwe na amani.
Mathayo 16:13 mpaka 18 ndio inasema kwamba Simoni akasema kwamba wewe ni Kristo mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Alafu kwenye ile mstari wa 17 akasema, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya huu mwamba, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu hatailishinda. Kwa hiyo ukinijua kama Mungu kwako, ukinijua kama Kristo kwako, milango haitalishinda, milango ya kuzimu. Manake kuna malango ya kuzimu, kuna malango ya ufalme wa Mungu. Ndio maana nimesema lango ni eneo lililopo, ni nafasi iliyopo katika ulimwengu wa roho inayotumia kupitisha kitu au vitu, kiwe kizuri au kibaya. Mungu hapitishi kibaya, anapitisha kizuri kwanza. Haleluya. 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 Kwa hiyo kama unataka kufungua malango kwenye maisha yako yaliyofungwa, kuna malango kwenye uchumi, kuna malango kwenye biashara, kuna malango kwenye huduma, kuna malango kwenye jamii, kwenye nchi, kwenye eneo lolote kuna malango. Sasa malango yamefungwa. Kama Biblia imesema malango yenu yatakuwa wazi, manake kuna muda malango yanaweza kafungwa. Nani anayefunga? Kuzimu ndio inayofunga malango ya mtu asifanikiwe. Na kama unataka kushinda malango ya kuzimu, manake unataka kumjua Kristo. Haleluya. Haleluya. Twende point hiyo ya kwanza. Ina maelezo yake. Romani A. Kwenye pointi ya kwanza, kwenye jambo la kwanza ambalo nimesema kumjua Mungu kwanza, kwamba yeye ni nani kwako, Mathayo 16:13 mpaka 18. Sasa kwenye hiyo pointi kuna swali la kujiuliza. Kwa nini kumjua Mungu? Kwa nini kumjua Mungu ndo kunisaidia kufungua malango yaliyofungwa? Pointi ya kwanza. Kumjua Mungu kunakupa mamlaka ya kushinda nguvu za adui. Kumjua Mungu kunakupa mamlaka ya kushinda nguvu za adui. Utachukuaje vitu vya mwenye nguvu usipomteka mwenye nguvu kwanza? Utachukuaje vitu vya mwenye nguvu usipomteka mwenye nguvu? Si ndio Biblia inavyosema? Si ndio? Nini maana ya kuteka? Ukisikia mtu ametekwa, nini maana yake? Nini maana yake?
Kuchukuliwa bila ridhaa yako.
Kuchukuliwa bila ridhaa yake. Kuna kitu cha kuongezea hapo. Nini maana ya kuteka? Au wengine hatujui, tunasikia tu fulani katekwa, si tunasikia? Okay. Biblia inasema utachukuaje vitu vya mwenye nguvu? Kwa hiyo uliyemfuata sio mtu, ulifuata vitu, unaenda kuchukua vitu. Inawezekana vilikuwa ni urithi wako, kwa hiyo unataka kuvirudisha kwenye himaya. Unachukuaje wakati mwenyewe alivyovimiliki hivyo vitu ana nguvu? Kwa lazima umteke kwanza. Lazima uamue kukabiliana naye kwanza kwa nguvu. Lazima unatumia nguvu, ndio maana ya kuteka, unatumia nguvu katika kumchukua yule mtu. Kwa hiyo Biblia ikisema hauwezi kuchukua vitu kwanza mpaka umteke mwenye nguvu, maana yake lazima utumie nguvu. Hauwezi ukateka vitu hauna nguvu. Mungu anajibu maombi sio kwa sababu umeomba, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Anaangalia power unaotoa yale maombi. Kuna watu wanaomba kama mazoea, hawapokei. Kuna watu wanaomba wanasikia nguvu za Roho Mtakatifu ndani yao, anaomba vitu vinapenya. Kwa nini? Anatumia nguvu, sio nguvu za mwili kama mabausa waliobeba vyuma, kama wale wanaofanya mazoezi. No, it is the power of Holy Ghost.
Amen.
Kwa hiyo lazima umtake Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Hauna Roho Mtakatifu umefeli, hautoboi, hausogei, haufanikiwi. Kwa hiyo kumjua Mungu inakupa mamlaka, inakupa mamlaka ya kupambana na adui. Una nguvu za Roho Mtakatifu, unaweza ukapambana na adui. Kuna madhabahu zingine hauwezi kupambana nazo kirahisi rahisi, sio kwa mazoea, kwa sababu ya yule Yesu anayetajwa kanisani na mtumishi. No, ni Mungu wa kwako binafsi. Ndio maana tukifundisha hatufundishi Mungu wa jumuiya, yaani Mungu wa pamoja. Jifunze kuwa na Mungu wa kwako anayekujibu maombi yako, anayekujibu vitu unavyotaka. Mfanye Mungu kuwa binafsi kwanza, personal. Ndio alikuwa Mungu wa Yakobo, Isaka na Ibrahimu, it is okay. Mungu wa Elia sawa, lakini Mungu wa kwako, taja jina lako, ni Mungu wako.
Amen.
Usiwe na Mungu wa mazoea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daniel, kitabu cha Daniel. Danieli 11. Sura ya 11 mstari wa 32. Neno la Bwana linasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watu wakuu. Wamjuao Mungu wao watakuwa wakuu na mahodari.
Amen.
Wamjuao Yesu wao watakuwa hodari na wakuu.
Amen.
Ni neno la Mungu, sio neno la Oscar, sio neno la Evodia, sio neno la Faraja, sio neno la Joeli, sio neno la Kaiser. Ni neno la Mungu lililo hai linaloishi. Watakuwa hodari na wakuu.
Amen.
Kwa nini shetani anakusumbua?
Mchawi mtaani kwako anakusumbua. Kwa nini? Watakuwa hodari. Hodari maana yake shujaa, mwenye nguvu, mwenye uweza. Biblia alimwambia Joshua, uwe shujaa, uwe hodari na moyo nini? Uwe hodari, maana yake una uwezo wa kupigana vita. Kwa Mungu anazungumza kwenye mazingira ya vita, akiwa yeye ndio jemedari mkuu, kiongozi wa vita, mwenye mamlaka na uweza. Kwa nini uogope? Mbebe Yesu kwenye impartation, yani Mungu awe na uwezo wa kufanya mambo. Usiwe na Yesu wa kwenye Biblia ambaye hafanyi mambo unayoyaona. Unatakiwa afanye mambo uyaone kwamba huyu ni Mungu. Bila Mungu hapa nisingetoboa.
Amen. Amen.
Amina.
Acha na Mungu wa Israeli, Isaka na Yakobo. No, acha hizo habari. Sawa, ni Mungu wa Israeli na Isaka, lakini Mungu wa Oscar, Mungu wa fulani, Mungu wa kwangu kwanza, ananifanyia mambo nayaona, ninasogea, ninaenda.
Amina. Haleluya.
Sikukatazi ukimuita Mungu wa Ibrahimu. Biblia ndio inavyosema. Lakini ninachokifundisha, usibaki na Mungu wa historia, baki na Mungu mpya, Mungu mwenye nguvu na uweza, Mungu anayeweza kubadilisha mambo.
Amina.
Kama aliuwezo wa kufungua ardhi ikawameza watu, huyu huyu Mungu unayemjua wewe. Hii ardhi ilifunguka pap, ikameza watu chap, alafu ikajifunika kama vile hakuna chochote kilichotokea. Wewe unacheza na huyu Mungu. Shida hujui kumtumia. Yaani unamchukulia poa poa tu. Kawaida kawaida tu. Unajua kwa nini ndoa za wengi zinakufa? Unajua? Unajua kwa nini ndoa za watu zinakufa? Zimebeba mazoea. Ogopa kitu kinaitwa mazoea. Mume wako umemzoea, mke wako umemzoea. Heshimianeni, pendaneni, lakini sio msiwe na mazoea ya kihivyo. Ndio unafanya mchukuliane kawaida. Mmemzoea Kristo, ndio maana mnamchukulia kawaida. Alikufa msalabani sawa, kufufuka kwake wewe kuna kusaidia nini? Hivyo ulivyo kumekusaidia nini? Manake haujui impact, madhara yawe ni positive, yawe ni negative, yawe mazuri au mabaya, lakini madhara yake ni mazuri, yalitufanya sisi tukakombolewa. Kila kitu kilikufa msalabani. Alibeba umaskini. Kwa nini wewe unaishi maskini? Iwe ni wa fedha, iwe ni wa mali, iwe ni wa kitu chochote. Kwa nini unateseka nayo maisha? Kaa na Mungu wako vizuri, jadilianeni chumbani.
Amen.
Alafu watu wa mtaani wanakudharau. Kuna clip moja hivi niliona wiki iliyopita. Anasema alitaja watoto wa mama mdogo karibia 10 hivi. 10. Sikuona hata jina la Mkristo pale. Hamna hata mmoja. Wakristo wako wapi? Wakristo wako wapi? Kama tunaenda kulialia kwa watoto wa mama mdogo, kwa nini Wakristo? Badala wao waje kwetu, sisi tunaenda kwetu kwao. Hamna kuangaliana kwa huruma hapa. Lazima tuambiane vitu vinyoke kama lula. Sema kama lula eti. Kuna Mungu, kuna muda lazima tumbebe Kristo. Tumuone Kristo kweli, sio Kristo wa historia. Alikufa msalabani, akafa, akafufuka siku ya tatu. Basi tumebakia hapo. Unajua neno msalaba? Fikiria Yesu na nguvu zake zile. Haya, yale jamaa wakaja wakamshika, wakampiga sijui, wakampiga misumari, wakafanya nini, everything they do there. Lakini kila kitu wakafanya, wakafanya, wakafanya. Alikuwa anawaangalia tu. Sio kwamba alikuwa hana nguvu. Kuna vitu vya kwetu alikuwa anabeba anavipeleka msalabani ili wewe uishi.
Amen.
Amen.
Hatusemi majaribu, majaribu yapo, unaweza ukapita. Lakini usikae, majaribu sio ya kukaa kwa muda mrefu.
Amina.
Unakaa kwenye jambo miaka 10, 20, umekaa hapo hapo. Otherwise Mungu amekwambia hili jaribu lina muda fulani, kwa sababu kila jaribu lina muda wake. Muulize Mungu, nitakaa hapa kwa muda gani, ili utengeneze stamina ya kuhimili hapo.
Daniel alikaa wapi? Alikaa wapi Daniel? Daniel alikaa wapi? Kwa muda gani? Alikaa kwa muda. Lakini akafanya nini? Akatoka. Yusufu alikaa wapi? Yusufu alikaa gerezani basi.
Amen.
Alikaa wapi? Alikaa muda gani? Sawa, tunapita kwenye mapito. Mapito sio maisha yetu, ni mapito. Unajua maana mapito? You are passing through. Unapita kwenda sehemu, sio unapita huko pale pale, hujapita wewe umekaa. Hayo sio mapito, ni makao. Sema makao.
Makao.
Mapito unapita dakika mbili unaenda unasogea.
Amen.
Sio umekaa unasema unapita. Wewe umekaa, sio umepita ise. Okay, tunapita wapi? Unakuwa na maisha ya huzuni. Binti ulikuwa na mkaka amekuacha unalia, unalia nini? Nikuta mimi nakuzaba na kibao kabisa.
Amen.
Unalia wakati unaye Kristo, umembeba Mungu aliye hai.
Amen.
Kwanza hata kwenu hafahamiki, kazi kulialia tu. Mwizi mwizi tu. Uliyembeba ni nani? Unalia nini? Kristo na nguvu ya kubadilisha mambo.
Amen.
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 Hivi huyu Yesu tuliye naye, wangapi wamewahi kufika baharini? Basi hata kuiona kwenye TV tu. Maana bahari iko pale, kuna watu hawajawahi kwenda hata baharini huko. Na wanakaa Dar es Salaam hii nauli buku. Ukienda baharini kuna mahali unapita ni kina kirefu, kwamba mtu akidondoka tu hapa, si unajua pale hapana mamba. Mamba anakaa kwenye maji yaliyotulia, sio anayotembea. Ndio maana mtoni ni mara chache sana kumkuta mamba. Sasa Yesu akakuta bahari ya Shamu. Alivyokuta bahari ya Shamu, Musa alipofika alikuwa amefikia pale mwisho. Alikuwa hana akili yoyote ya kujua anafanya nini. Haleluya.
Amen.
Kuna siku nilikuwa namuelekeza mtu. Nikamwambia, unaona hii peni? Nimeweka peni hapa. Nikamwambia, unaona hii peni? Hii peni ni silaha. Peni ile, unaiona ile peni? Kwa hiyo Musa amebeba fimbo. Hajui kama fimbo ni silaha. Kuna vitu unavyo kwenye maisha yako ni silaha kwa Mungu. Mungu anaweza kukusaidia ukapitia hapo.
Amen.
Shida ni kwamba hatujui kuisoma Yeremia 29:11 kama inavyotaka. Mungu anajua mawazo, maisha ya kila mtu. Akikuruhusu uzaliwe duniani, maana yake mipango yako alishaipanga. Anasema yeye ni Alfa na Omega. Sikia, kabla hujazaliwa Mungu aliishi maisha yako mpaka mwisho. Alivyorudi mwanzo ndio akakuruhusu wewe uzaliwe. Kwa anajua maisha yako, anajua mipango yako, anajua mikakati yako. Lolote ambalo unataka kufanya hapa duniani analijua, muulize yeye. Sikia, kabla Jehovah Shammah haijawepo hapa, Mungu alishaitengeneza Jehovah Shammah kwenye moyo wa Prophet Elijah.
Amen.
Ndio maana madhabahu ni moyo wa mtu, ni ishara ya moyo wa mtu. Kwa hiyo madhabahu ya Jehovah Shammah inatuonyesha baba nini alichokuwa na kiabudu.
Amen.
Anamwabudu Mungu aliye hai, ndiye tunayemuona kwenye madhabahu. Ndio maana Mungu aliamua kumpa nafasi ya kutoa hiyo madhabahu iliyoko ndani, aitoe nje, watu waione, Mungu aliye hai wamuone.
Amen.
Ndio maana ya madhabahu. Ukisikia madhabahu ni kitu cha ndani kwanza kabla hakijawa cha nje.
Ukaenda kule nyumbani kwenu ukakuta sehemu si watu wanakaa wanasema hii ni madhabahu navunja. Anza ndani kwanza.
Amen.
Kwani Gideoni walimfanya nini? Kaenda pale kavunja madhabahu za watu, kavunja vunja, kavunja vunja, alisahau kwanza rohoni. Unaanza rohoni kwanza, unapiga zile nguvu, unaua rohoni, unazimaliza kabisa, ndio unaenda kufanya tendo la mwili la kuvunja ile madhabahu, kama Mungu amekupea hiyo nafasi.
Amen.
Unaanza rohoni ndio unakuja mwilini kwanza, kwa sababu nguvu zao hazitegemei mwili, zinategemea roho.
Amen.
Okay, madhabahu ya nyumbani kwenu na kufuatilia popote unapoenda, sema sikia, huyu ni fulani, akienda mjini hakikisha mnamfuatilia mahali popote anapoenda asifanikiwe. Unaenda unaajiriwa, unapata mshahara, mshahara haupo. Sio hela haitoshi. Hakuna pesa inaweza kutosha. Kwa sababu kiuchumi kadri unavyozidi kupata pesa ndipo matumizi yanaongezeka. Kwa hiyo hakuna pesa inayotosha. Kwa hiyo madhabahu inakuja inakufuatilizia, sikia, na inafuatilia kwa sababu inajua ukifanikiwa utamtumikia Mungu. Unajua kuna watu hawaji kanisani kwa sababu wanapambana na uchumi. Si unajua hiyo? Ndio maana maisha ya Mkristo au ya mtu aliyeokoka ni magumu kuliko maisha ya mtu ambaye hajaokoka. Lakini aliyetuumba anatujua. Kama anasema mimi ndiye nikufundishaye kupata faida, maana yake anakufundisha Mungu biashara upate faida. Ukipata hasara ujue Mungu hayuko hapa. Sema Mungu hayuko hapa. Ukiona unafanya kazi huoni faida kwenye hiyo kazi unayofanya, Mungu hayuko kwenye hiyo kazi. Sisemi uache, mtafute Mungu kwanza akupe maelekezo.
Amen.
Nafanyaje hii kazi? Mimi ni mwalimu nafundisha, mshahara 250,000, natoboaje mpaka mwisho wa mwezi? Na ukimwambia mtu sikia, hiyo 50,000, hiyo 250,000 weka akiba. Akamwambia mtumishi, sasa hela yenyewe iko wapi mtumishi? Nitaweka akiba iko wapi? Watu wana visingizio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tukitaka tufanikiwe, tunatakiwa kumjua Mungu kwanza. Malango ya uchumi yamefungwa, lazima tumjue Mungu kwanza, kwa sababu yeye ndiyo ufunguo. Yesu ndiyo ufunguo.
Amen.
Kwenye dunia hii mambo haya mawili mawili tu, na uchague moja, sio yote mawili, uchague moja: kuwa na Mungu aliye hai au kumtumikia shetani. Ukienda Kariakoo mambo haya, kufungua duka pale mambo haya, utumie nguvu za giza, utumie nguvu za Mungu. Na sio kwamba walioko kwa shetani hawafanikiwi, wanafanikiwa, lakini sio kwa kiwango ambacho kama cha Mungu. Wasingekuwa, sikia, wale jamaa kwa Elia wale wakasema tuweke sadaka hapa. Elia akasema sikia, tunaweka, leteni ng'ombe. Elia kutoa ng'ombe, alichukua ng'ombe za kwanza zile wakampa na yeye, chinja hapa. Walivyokuwa na uhakika wakachukua wakamwagia na maji. Sasa nikwambie wewe, kachukue mkaa wako, mwagia maji afu uwashe, uone kama utawaka. Kwa hiyo na uhakika kwamba alikuwa na uhakika na Mungu wao. Lakini mahali ambapo Mungu na shetani wanapigana, Mungu atashinda.
Amen.
Madhabahu ni Mungu mwenyewe anapigana, sio mtu, ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Ndio maana vita za madhabahu ni nguvu, zina ngumu, yani ni ngumu. Hauwezi shinda kirahisi rahisi kama huna Mungu. Kwa sababu kuna watu majina yao yameandikwa kwenye madhabahu. Jina lako limeandikwa kwenye madhabahu. Madhabahu ipi? Sijui.
Lakini ni kazi yako kutafuta jina langu limeandikwa wapi. Unaenda pap, unakaribia mwisho, unarudi mwanzo tena. Unaenda pap, unataka kuchomoka tu kwenye lango lao, wanakurudisha tena. Unaenda pap, unataka kuchomoka tu kwenye mageti yao, unarudi tena. Unatoka hapo umejawa nguvu za Mungu, ukifika nyumbani zote zimekwisha. Sikia, kama wameandika jina lako kwenye madhabahu, uwe na uhakika unaye Kristo ambaye anaweza akachomoa jina lako kwenye hiyo madhabahu na kufuta kumbukumbu zao.
Amen.
Manake wanarudi kwenye kumbukumbu, hata kama umejaribu kutoka, wanarudi kwenye kumbukumbu, wanapitia yale majina, wanaona kama kuna jina linafutika, lina fenti, linapotea potea, wanaliandika tena upya. Ndio maana kila mwisho wa mwaka wanaandika majina yaliyopo kwenye madhabahu, wasiweze kutoka, wasiweze kutoboa. Kwa nini? Kila mwaka Mungu amewapa maisha mapya. Ndio maana kuna tarehe 1 mwezi wa kwanza, manake ni mhula mpya kwenye maisha yako. Ili utoke, lazima ujue jina lako limefutwa.
Amen.
Okay. Siku moja wakati naomba niliona majina, jina la kwangu na majina ya watoto wangu wako kwenye madhabahu. Usiniulize kitu na nilifanya. Sikia, askari haogopi vita. Askari yeyote wa jeshi lolote haogopi vita. Ndio maana kuna kitu kinaitwa wiki sita. Wiki sita haulali kambini, unalala porini. Usiogope kupambana, Mungu akiwa upande wako. Kama Mungu yuko upande wako, usiogope kupambana katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Pambana mpaka kieleweke.
Amen.
Iwe jua iwe mvua, pambana.
Amen.
Usiwe na maombi ya kunyunyiza. Maombi papa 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 umeacha, kesho papa papa umeacha. No, piga papa papa mpaka mwisho.
Amen.
Usiombe leo kesho umeacha. Omba mpaka uombe, mpaka uombe tena, mpaka usikie amani kwenye moyo wako. Hausikii hata mtu akishika shati yako. Piga piga mpaka kieleweke, asikusogelee mtu ulimwengu wa roho. Pambana mpaka uchomoke hapo kwenye hiyo madhabahu, uchomoke kwenye hayo mageti, uchomoke kwenye hivyo vifungo, uchomoke kwenye hizo madhabahu. Lazima utoke. Ni siku yako ya kutoka, ni mwaka wako wa kutoka, ni miezi yako ya kutoka, ni tarehe zako za kutoka. Mungu yuko karibu kukutoa. Usikate tamaa, endelea kupambana, endelea kupambana mpaka kieleweke, mpaka Yesu arudi akute tayari umeshatoka. Asirudi Yesu akute bado uko kwenye madhabahu zao. Waambie kwenye hizi madhabahu mimi natoka, ninatoka, ninatoka, ninaondoka kwenye madhabahu zenu. Mliandika jina kwenye hizi madhabahu, ninafuta hilo jina langu na watoto wangu na mke wangu na familia yangu na wazazi wangu, ninatoka, ninaenda, ninaenda kule ambako Mungu amenikusudia.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jesus. Pointi ya mwisho kwa kusoma au kwa kufundisha, lakini zipo nyingi na muda wetu umeisha. Ufunuo 3, Ufunuo 3, Ufunuo 3:7 mpaka 8. Pointi inasema Mungu kwenye ile pointi ya kwanza. Sasa tunaenda A, tumesema kumjua Mungu kunakupa mamlaka ya kushinda nguvu za adui. Danieli 11:32 amesema utakuwa hodari na mkuu. Lakini B inasema Mungu ndiye mfungua malango yaliyofungwa.
Mungu ndiye mfungua malango yaliyofungwa. Mungu ndiye mfungua malango yaliyofungwa.
Amen.
Kama malango yamefungwa na adui, Mungu ndiye mfungua malango. Kama malango yamefungwa na Mungu mwenyewe, yeye mwenyewe kwa toba anafungua malango.
Amen.
Kama yamefungwa na mtu, kuna watu wanatafuta kazi, lakini kuna watu wengine wameenda kuwawekea vizibe kwamba huyu mtu asipate kazi, ahangaike na maisha yake mpaka mwisho. Kama Mungu alikufa msalabani, Yesu alikufa msalabani, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, alikufa kwa ajili ya maisha yetu ili yawe mazuri, alikufa kwa ajili ya umaskini wetu, aliangikwa msalabani kwa ajili ya aibu zetu.
Amen.
Isome.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Neno la Bwana linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana afunguaye, naye hufunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala kulikana jina langu. Amen.
Nayajua matendo yako. Mungu anajua matendo yako.
Amen.
Anajua matendo yako.
Amen.
Haangalii matendo yako, anaangalia imani yako kwanza.
Amen.
Lakini sikia, amesema nimekupa mlango uliofunguliwa. Oscar, nimekupa mlango uliofunguliwa.
Amen.
Nimekupa mlango uliofunguliwa. Kaiser, nimekupa mlango uliofunguliwa.
Amen.
Ametupa milango iliyofunguliwa.
Amen.
Manake katika ulimwengu wa roho hatutakiwi kuteseka. Tunateseka kwa sababu hatujui haki yetu. Shetani, kama malango yamefunguliwa, mwambie haya malango yamefunguliwa, hayajafungwa, wala uruhusiwi kuyafungwa, kwa sababu mamlaka ya kufunga hayo malango huna, wala funguo za kufungia hiyo kufuli huna, kwa sababu kuna kufuli zingine lazima uwe na funguo ndio ufunge. Huna funguo haufungi.
Amen.
Yesu ndiye mwenye funguo.
Amen.
Yesu ndiye anayejua funguo za kufuli zote.
Amen. Amen.
Hapo anasema ambao hapana awezaye kufunga. Sikia, hapana awezaye kufunga. Kama yamefungwa, yamefungwa kwa mamlaka ipi? Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, haijalishi nguvu ulizo nazo, haijalishi mamlaka ulio nayo.
Amen.
Biblia inasema hata mkiwa na imani ya punje ya haradali, mtatoboa kwa jina la Yesu.
Yeah.
Haijalishi mna kitu kidogo. Ndio maana alienda kwa yule mama Mserepta, alimuuliza una nini? Akasema nina unga konzi moja na mafuta kidogo, ninataka nipike nile na mtoto wangu tufe. Mungu hakuwa na nia ya kumuua yule mtu, wala swala la kufa kwenye maisha yako alikuwepo. Ndio maana akamwambia nenda katafute, hata kwa jirani nenda, hata kwa ndugu zako nenda ukachukue. Kwa nini alikuwa anawaambia akachukue? Alikuwa anataka ushuhuda, washuhudie kwamba Mungu aliye naye, aliyemtembelea kwenye familia alikuwa Mungu wa namna gani? Mungu aliyekutembelea kwenye ndoa yako ni Mungu wa namna gani? Mungu aliyekutembelea kwenye biashara yako ni Mungu wa namna gani? Ule ushuhuda unakupa nguvu za kusonga mbele, unakupa nguvu za kuendelea kustawi. Yuko Mungu aliye hai aliyekukusudia malango yako yafunguliwe asubuhi ya leo, malango yako ya biashara yafunguliwe, malango yako ya uchumi yafunguliwe, malango yako ya watoto wako yafunguliwe, malango ya fedha zako zilipoachiwa yafunguliwe. Yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai kwenye madhabahu hii. Yuko Mungu asubuhi ya leo anayetaka malango, anayetaka kufungulia malango. Yuko Mungu aliye hai.
Yes, Lord. Raposh. Amen. Yes. Amen.
Karabasike ramando robosika kando robo sata. Haijalishi nguvu ulizo nazo, kwa kuwa una nguvu Kidogo. Haijalishi nguvu ulizo nazo, hata ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, Mungu anasema utauhamisha huu mlima uende ukatupwe baharini. Ni nini kinachokusumbua, kinachotabisha maisha yako na imani yako ulio nayo? Tumia imani ulio nayo kwa Kristo Yesu. Tumia imani ulio nayo kwa Kristo Yesu. Tumia imani ulio nayo katika Kristo Yesu.
Yes. Amen.
Rama anasema nawe umelitunza neno langu. Umelitunza neno langu, umeliweka neno la Mungu kwenye maisha yako, umeliweka neno la Kristo kwenye maisha yako. Shetani hawezi kukuchezea, adui hawezi kukuchezea, hakuna anayeweza kukunyanyasa. Umeliweka neno lako, umeliweka neno la Mungu kwenye maisha yako. Tembea kifua mbele, pita kwenye hayo magereza, pita kwenye hayo mageti, kwa sababu umebeba neno la Mungu aliye hai.
Amen. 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 Yes.
Rama Rikandorobo anasema wala hukulikana jina langu. Kama hujalikana jina la Yesu, sikia neno la Bwana linakuja kwenye maisha yako. Malango yako asubuhi ya leo yanakuwa wazi. Malango yako asubuhi ya leo yanakuwa wazi na kutabiria kwenye madhabahu ya kinabii. Ninatabiri kwa jina la Yesu, ninatabiri sawa sawa na kuhani wa madhabahu anavyotabiri. Biblia inasema mafuta yanatoka juu yanatiririka chini. Sisi watoto tulioko chini ya nabii na sisi tunatabiri kwa jina la Yesu, malango yako yanawachwa wazi, malango yako yanafunguliwa asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukisoma kwenye Ufunuo 12:11 neno la Bwana linasema wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Unashinda kwa damu ya mwana-kondoo. Mwana-kondoo ni Yesu Kristo ambaye alikwisha kuchinjwa. Rabo ropo rikando robo ramandarabakora rikashata. Wanaokuzuia kwenye malango yako, wanaokuzuia kwenye malango yako, wanaokuzuia kwenye malango yako, wanaachia, wanaachia hayo malango, wanaachia hayo malango kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Yes.
Kando robo rapa ramandorobo rikandarababa ropopopopopo ramandarabababa rikandorobobobo ropo rapakandorobo rikandarabababa ropoko raba rekekekeke ropoko rikandarabababa rikandarabababa wala ukulikana jina langu ropokokorobo rama mama mama rebobobobobobo rama mama mama rinderebobobobobo rapa papa papa ropo popo popo rapa papa papa repo popo popo rama mama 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 rinde rebobobobo rapa papa papa rebobobobo shada rinde rebobobobo rama mama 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 rikende rebobobobo ropo popo popo. Malango ya Jehovah Shammah yaliyofungwa rama mama mama. Kuna wachawi walikaa njia panda, wakaandika kwenye ardhi jina la Jehovah Shammah, wakaandika jina la kuhani wa madhabahu, wakaandika majina ya viongozi kwamba Ramondo robo, kwamba Rindara babo rababababa rinde rebobobobo rapakashanda ripokoshanda ropokoshamama rebobobobobo rinde rebobobobo inaopambana na kanisa, watu wasiongezeke, watu watawanyike. Rama mama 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 rebobobobobo rinde rebobobobo rabababababa. Endelea kuomba. Robobobobobo, fungua malango yako. Robobobobobo rinde rebobobobo robobobobobo rinde rebobobobo kanda rababababa yebobobobo.
Yes, kila mmoja kila mmoja omba kwa jina la Yesu.
Rako sokoro rako kokoro. Nyosha mikono yako juu. Ramandaraba korobo sakarabu rikandaraba korobandaraba seke riandaraba kantoroboko sikirianda kandaraba korobo sika rikashandaraba korobo saka rindaraba korobo sikiriandaraba sika. Kila vazi ulilovishwa rikandaraba korobo sika, vazi ambalo sio la Mungu, rikandarabakorobosika riandarabakorobosiki riandaraba rikandarabasekerebo.
Kila mipango ambayo sio ya kimungu. Rikandorobo sakarabondorobo rindiribo sakarabandaraba sekerebo rabo sekerebandaraba rikikiriandorobo sakaraba ramandaraba sekerebo ropokorobo sakaraba rindiribo seke ropokorobo sanda ramandaraba kontorobo kosira rikandaraba kandorobo sekeremenderebo rabo saka. Ujazwe nguvu za Mungu, ujazwe Roho Mtakatifu. Ropo korobo saka ramandaraba sika, kwa upya tena, kwa upya tena ujazwe Roho Mtakatifu, kwa upya tena ujazwe Roho Mtakatifu, kwa upya tena. Ropo korobo saka, ropo korobo saka, ramando robo saka. Pokea nguvu za Mungu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu kwa viwango vingine. Ropo korobo saka, ropo korobo saka, rikandaraba ropo korobo saka, rikandaraba saka. Neno la Bwana linasema Mungu Yesu aliwaambia kwamba Bwana ya Mungu asiwatoe mpaka atakapojaza nguvu. Rikashanda, ujazwe nguvu tena kwa upya, ujazwe nguvu za Mungu tena kwa upya. Pokea ujazo wa nguvu za Mungu, pokea ujazo tena kwa viwango vingine, kwa viwango vingine. Ropo korobosa. Yes. Nyosha mikono yako juu. Yes. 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 Karaba. Ropo. Kuna watu wanasikia kama vifua vinawaka moto. Kandaraba sekerebo. Ramandaraba koriandaraba. Rikandorobo sekeremandara. Rikashandaraba. Ropo koshikiriandaraba. Kandaraba sika. Hicho kitu cha Roho Mtakatifu kilioko kwenye moyo wako. Rika shanda, hicho kipawa. Ropo koshandarabo. Rika shandarabo seke. Rienderebo ndaraba sekerebo. Rika shatarabo. Kandorabo sakarabo. Rika shandaraba koriandaraba. Riko shata. Kwa jina la Yesu Kristo, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti.
Achia, achia, achia Yesu.
Yes. Yes. Hiyo ajali walioandaa, hiyo ajali walioiandaa, tunaipangua kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes.
Kandaraba sekerebo ropo shandarabo.
Yes.
Baba, asante. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa neema yako. Tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Mungu awabariki. Karibuni kwa ajili ya sadaka kwa wale wanaondoka au nasikia kumtolea Mungu. Karibu kwa ajili ya sadaka na Mungu akubariki.